Yes, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera ni Kibie. Bwana, hapa tuko safarini na safari yetu sisi tunaelekea Mbeya kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania NBC kati ya Young Africans dhidi ya Ken Gold. Ken Gold ambaye atakuwa ni mwenyeji kumkaribisha Young Africans ambaye ligi kuu amecheza mchezo mmoja tu dhidi ya Kagera Sugar na alishinda goli 2-0. Lakini sisi safari ya Mbeya tumepewa uhakika na Msigwa Bus Express. Hizi bwana ni luxurious bus ambazo zinafanya safari zake kila siku kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya mpaka Chunya, lakini pia Chunya, Mbeya, Morogoro mpaka Dar es Salaam. Nataka kusafiri kwenda Dar, kwenda Mbeya mpaka Chunya, lakini pia Chunya, Mbeya mpaka Dar, basi huna sababu ya kuhangaika tena. Sehemu ni moja tu. Msigwa Luxurious Bus Express. Hawa bwana ni nguli na magwiji kweli kweli. Mimi nasema hivyo kwa sababu leo nimepata huduma yao, nimefurahi. Na humu ndani nimekutana na vitu vingi kweli kweli. Time hii niko na conductor, ni mrembo kweli kweli. Naye amehakikisha safari yetu imeenda sambamba. Mimi nimesafiri huku na tabasamu kwa sababu kwanza nimeenjoy huduma za Msigwa, lakini pili nimehudumiwa na mdada mrembo. Tunaenda kuzungumza naye machache, tuambie yeye Msigwa anawazungumzia nini? Madam, hebu ngoja nikae vizuri kwanza. Unajua kama pananipa shida hapa eh? Mambo vipi?
Poa, uko poa.
Mzima? Umependeza.
Asante.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, mimi nimefurahi huduma za Msigwa.
Asante.
Ziko hivi kila siku au ni leo tu?
Hapana, huduma zetu ni za kila siku kama unavyoziona, wateja wetu wanafurahia huduma zetu.
Bwana, nikisema mimi watasema naongopa au nadanganya, najipakulia minyama. Hebu tuambie, humu sisi tumeingia tumepata nini na nini kutoka Dar es Salaam mpaka sasa hivi tulipofikia?
Mmepata soda, maji, pipi, biskuti pamoja na huduma nyingine ya system charge ya kuendelea kufanya mawasiliano ya huko mnakoelekea.
Bwana mteja, kuna namna yoyote anaweza kupata shaka juu ya safari yake kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam au Dar es Salaam kwenda Mbeya mpaka Chunya?
Hapana, hakuna shaka yoyote, gari zetu ni za uhakika na safari zetu ni za kila siku. Hivyo mteja yoyote ambaye anataka kupanda Msigwa, gari yetu ni ya uhakika kabisa.
Ile sauti niliyokuwa naisikia kwenye speaker kumbe ni ya kwako kabisa eh? Eh?
Ya, ndo sauti yangu.
Nikajua umeigiza.
Hapana, ni sauti yangu.
Nataka nikuulize maswali kidogo kuhusiana na kazi yako ya ukondakta. Kwanza hongera sana, unapambana.
Asante.
Hela si zipo? Naona iPhone kabisa. Eh? Eh?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona unapata 200 basi unamshukuru Mwenyezi Mungu kuliko kukaa bure.
Ni mwaka wa ngapi upo na hii kazi ya ukondakta?
Naweza nikasema mwaka wa pili. Yeah.
Kuna ugumu wowote ambao ulipata wakati unaanza kabla hujawa mzoefu kama sasa?
Changamoto kwenye kazi zozote ile zipo, na changamoto zinapotokea ndipo zaidi kujifunza zaidi na kuboresha wapi unakosea, vipi unarekebisha. Yeah, kwa hiyo changamoto zipo.
Ushawahi siku moja kutamani kukata tamaa au kuacha hii kazi kwa sababu ya changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Hapana, yani huwa sikubali mtu anikatishe tamaa. Ya, kwa nakuwa napenda tu kujifunza pale mtu nikiwa nimekosea, mtu akiniambia hapa hivi, kwa huwa napenda kujifunza zaidi, kwa sababu mtu anapokukosoa au mtu akikwambia sijapenda hivi, unatakiwa uangalie, kwa sababu tunapakia abiria tofauti tofauti. Kuna abiria wengine ni wakorofi, yani kuna abiria wengine, yani kila mtu na changamoto yake, kwa sababu binadamu wote hatuko sawa. Kwa hiyo unatakiwa ujue umepakia abiria wa aina gani na unamuhandle vipi.
Hapo hapo, ulishawahi kutana na abiria ambaye alikuchafulia siku ukatamani hata ushuke gari urudi usiende hiyo safari? Eh? Pasua kichwa, yani alikuvuruga vibaya mno.
Yeah, ni wapo, lakini kwa mfano ndio maana tumesema, ndio maana kuna wakati tumeambiwa tunapita kuna yale mafunzo NIT, kuna baadhi ya vitu tumefundishwa. Kwa hiyo unajua jinsi gani unaishi naye, jinsi gani utaenda naye, kwa sababu yeye ndio mteja wako uliokutana naye kwa siku hiyo. Unatakiwa ujue unaishi naye vipi mpaka mwisho wa safari yake. Ila mwisho wa siku abiria wakorofi siku zote, mwisho wa siku mnageuka kuwa marafiki, ndio inavyokuwa.
Kwa upande wa Mbeya ofisi zenu ziko sehemu gani?
Kwa upande wa Mbeya, ofisi yetu iko stendi kuu na ajenti wetu anaitwa Mwamkinga. Stendi kuu ya mabasi Mbeya ndio ofisi yetu inapatikana pale. Chunya iko stendi kuu ya mabasi Chunya, na Dar es Salaam iko Urafiki pale opposite na kituo cha polisi.
Sema chuma imetulia alafu iko mwendo. Eh?
Asante.
Eva naye ajambo.
Dereva wetu yuko makini kama unavyomuona. Dereva wetu yuko makini kama unavyomuona, hana shida.
Hajambo. Wewe unafuatilia mpira?
Yuko
Kwa sababu sisi tunaenda kwenye mechi. Wewe unafuatilia mpira?
Hapana, si mpenzi wa mpira.
Hata kidogo?
Yaani japo naweza nikasema na uyangayanga fulani, lakini ila sio mfuatiliaji hivyo kutokana na kazi zetu zilivyo ngumu, kwa sababu muda wa kuangalia unakuwa ni changamoto kidogo.
Lakini kabla hii kazi ulikuwa unaiangalia Yanga Afrika?
Kidogo.
Sio sana. Kwa nini?
Inategemea na muda, maana kila kitu ni muda. Wewe mwenyewe umeona muda tulioanza safari yetu na muda ambao tunafika, ufike kule usimamie usafi wa basi umalize ndio uende ukapumzike. Kwa hiyo unakuta muda kidogo unakubana, kuna baadhi ya vitu lazima upunguze.
Yanga Afrika ishawahi kukuumiza kwa sababu ya matokeo, labda ukasikia imefungwa hata kama hujaangalia?
Kawaida msimu ule wa pale nyuma nyuma wakati tunafungwa fungwa sana. Hapo sawa, lakini saa hizi wako vizuri.
Au huwa unasikiaga tu
Yeah, 6.
wamepiga mtu 8. Kumbe hii sita juzi ulisikia?
Yeah.
Basi wewe kumbe ni mwana Yanga kabisa.
Damu.
Simba unaombea heri, lakini
Simba. Hapana.
juzi wameshinda.
Wale labda tukikutana na sisi siwezi kuwaombea heri, ila kwa sababu tuna wenyewe ni Watanzania wenzangu, lakini wakikutana na sisi siwezi kuwaombea heri, lazima wakae. Ila labda kwa upande mwingine huko
Kwa mamangwe kila siku ni safari za hivi.
ndio safari zetu ni za kila siku ya napanda.
Ni saa ngapi na saa ngapi, saa ngapi?
Kuanzia tunatoka.